Hamwezi kufungua bila mjadala, bila mapatano, kwamba unapomfungua unamhamisha kwenda wapi, unamfungua ili afanye nini? Na aliyemfunga kuna maana kubwa ya kusababisha afunge. Amemfunga kwa sababu anataka akae hapo kwa masaa fulani. Amemfunga kwa sababu anataka majira yale yatembee, lakini huyu mfugo au huyu mtu yeye asitembee kwa sababu amefungwa. Sasa Yesu akajua, akasema mfike katika hicho kijiji kinachowakabili, mumfungue yule mwanapunda. Alafu watu wakiwauliza kwa nini mnamfungua, wakitia doubt, kwa nini mnamfungua? Kwa sababu kumbe haikuwa majira ya kufunguliwa. Kama ingekuwa ni majira ya kufunguliwa, Yesu angejua hiyo na angewaambia mkimfungua hamtaulizwa. Lakini alijua kwamba waliomfunga yule wanakwenda na muda. Unaweza ukaona unachelewa sana kuolewa au kuoa, lakini kumbe aliyefunga kwanza ana gharama ya kutafuta kifungio. Ameenda dukani, ameenda wapi, amenunua kamba, alafu amekufunga. Sasa kufunguliwa kwake kunasema, kuna watu anasema Yesu watatokea kukuuliza kwa sababu kwa nini mnamfungua? Pengine sio wa kwenu, au ni wa kwenu lakini sio majira ya yeye kufunguliwa. Ni mwanafamilia lakini sio majira yake kufunguliwa, kwa sababu kuna kitu kimemfunga. Asipande kiuchumi, asipande, asifanye biashara, amefungwa. Akizunguka azungukie pale tu. Siku moja asiwe na ufahamu wa kwenda China, na hata akiwa na mawazo ya kwenda China, lakini kuwepo kifungo ambacho hakiwezi kumsafirisha. Mawazo atakuwa nayo, vision atakuwa nayo, lakini kuna kifungo. Sema haleluya. Sasa na Mungu akajua kwamba watachallenge watu kufunguliwa kabla ya yale majira. Sio, mnanielewa vizuri? Najaribu kwenda kiualimu ili tuelewane hapo. Sema amen. Na ninaruhusu ufahamu wako kunitangulia mbele, kwa sababu naweza mimi nikasema hivi na wewe Mungu akakuongezea kingine, sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakawa wanaelekea kule, na walipofika wakamuona Yesu. Alimuona kwenye ulimwengu, alimchungulia kinabii, akajua na hajafika pale, na aliona mpaka mfumo wa kamba iliyomfunga, na aliona kwamba wakianza kufungua sio majira yake, kutatokea varangati kidogo na wananchi wa eneo lile. Kwa hiyo Yesu akasema, ikiwa wamewauliza au wakiwauliza, na alijua watawauliza, nyinyi mwambie wale kwamba Bwana, yani Bwana aliyehusika uumbaji wa maisha ya mtu huyu, leo ana haja naye. Inua mkono, sema ana haja na mimi. Sema tena, ana haja na mimi. Lazima nitoe kwenye kifungo hiki. Alafu mpe tu Yesu makofi kwa sababu yamemstahili. Sema amen. Sema amen. Sema amen.